Haya, ndugu zangu, leo naelezea mada ya kuzungumzia faida za mti wa mwembe. Mwembe umekuwa una faida nzuri mpaka imefikia hatua yani sehemu ambao wana mwembe wamefaidika sana. Ndugu zangu, mwembe una carbohydrate au wanga, lakini pia una vitamin, minerals. Kwa mwembe ni mzuri. Ndugu zangu, maua yake ni maua ambao unakausha na kuchoma. Yani yale maua ukiyatumia huwa wengi sana wanatumia katika mvuto wa mapenzi na inavuta sana ndani ya wiki moja, maua ya mwembe. Lakini pia mwembe unakuwa una mvuto mzuri sana maua yake. Majani yake ni mazuri sana kwa kung'arisha nyota ukichanganya na majani ya mbaazi. Lakini pia mizizi yake ukiichemsha na mizizi ya mgomba hutibu masuala mazima ya uzazi. Kwa hiyo tunaona mwembe una faida kubwa sana. Lakini pia ukila kila siku tunda la embe, embe lenyewe huimarisha ngozi na ngozi inakuwa smooth. Kokwa linatengeneza limbwata, lakini pia ukitumia kokwa za embe lile la ndani linarudisha bikra na kubana bikra. Lakini pia kokwa hilo hilo lina faida ya kuleta mnato. Na ukilisaga vizuri linafanya hata ukeni panakuwa padogo. Kwa hiyo hiyo ni faida ya embe. Embe lina faida kubwa sana. Karibu na kualika katika magrupu ya mitandao mbalimbali na magrupu yangu ya WhatsApp kwa kuandika neno niunge ili nikuunge katika masomo yangu ya kujifunza mada na tiba mbalimbali ambazo nazifundisha ukafaidika. Andika neno niunge kwenda namba 0765848500 au hiyo namba inayoonekana hapo juu, nitakuunga katika grupu langu la WhatsApp la tiba. Lakini pia dawa zilizoandaliwa tayari zipo, utapata. Pia karibu katika tiba mbalimbali, tiba za biashara, mapenzi, mvuto, uzazi, tiba za ngili, tiba za tezi dume, kuondoa uvimbe, kusafisha mirija katika via vya uzazi, hormone pamoja na dawa za PID na dawa mbalimbali nyingi ambazo tumeweza kuweza kwa mfano dawa za mbalimbali za urembo, ngozi, shepu na kadhalika. Lakini pia utaweza kuagiziwa dawa zetu popote pale ulipo, dawa zenye nguvu ya matatizo mbalimbali na kutibu mambo mbalimbali. Asante kwa kunifuatilia. Ni mimi Dr. Magumba na tuko.